Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa katika kutekeleza majukumu yake imeendelea kushirikiana nanyi kujenga uwezo wenu kama vyama vya siasa, kujenga uwezo wa vyama vyote vya siasa hapa nchini ili kuweza kufikia malengo ya vyama kuanzishwa kwake katika kushika dola kwa malengo ya kisiasa mliokusudia. Katika kufahamu majukumu yake, Ofisi ya Msajili mara kwa mara imekuwa ikiandaa mafunzo na makongamano kama haya kwa lengo moja tu la kutimiza azma ya ulezi wa vyama vya siasa na kuifanya vyama vya siasa viwe bora zaidi siku hadi siku, na kuvifanya vyama vya siasa vifanye kazi zake kama taasisi zinazojiendesha kitaasisi kama zilivyo taasisi nyingine. Tokea jana tumekuwa na mada tofauti tofauti na tumealika watu wa mada kutoka katika taasisi tofauti ikiwemo taasisi ya msajili mwenyewe, wakiwemo mwenyekiti au kamishna wa maadili, Tume ya Maadili Tanzania, mzee wetu Jaji Nsekela. Tunamshukuru na tunampongeza kwa kazi yake nzuri, japo leo hayupo hapa katika kufunga warsha yetu hii, lakini tunaomba huku aliko apokee pongezi zetu. Kwa kweli tunawashukuru watu wa mada pamoja na nyinyi kwa ustahimilivu wenu na uvumilivu wenu na utulivu wenu tokea jana. Uvumilivu ambao mmeonyesha kama vyama vya siasa, mmekuwa pamoja bila kujali itikadi zenu za vyama, bila kujali tofauti zenu za vyama, lakini mmeonyesha ukomavu na mmekuwa pamoja kujifunza kama vyama vya siasa vya nchi hii, mkielewa kwamba siasa zitakuwepo, upinzani utakuwepo, lakini Tanzania inatakiwa iwe ndio kipaumbele. Nawashukuruni sana kwanza kwa kuonesha ukomavu na dhamira njema mlioonyesha tokea jana mpaka hii leo. Yote hoja mlizozileta, maswali mliouliza, tunafahamu kwamba mlikuwa mnauliza kwa nia njema na hoja mlitoa kwa nia njema, na zote zilikuwa kwa ajili ya kujenga. Na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa siku zote imeendelea kuwa wasikivu na kupokea hoja zenu na kupokea changamoto zenu na kuzifanyia kazi kwa nguvu zote pale inapowezekana. Tunaomba muendelee kuwa wavumilivu wa kisiasa. Tushindane kwa hoja, tushindane kwa hoja na tushindane kwa ajili ya maendeleo. Tupige vita ubaguzi wa kidini, kijinsia, rangi na ukabila, na tuweke mbele maslahi ya taifa hili. Nachukua fursa hii kuwaomba pia, tunakoelekea tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Lengo kuu pia la semina hii ni kuviandaa vyama vyote vya siasa, kwa sababu tunaelewa kila chama kina nafasi ya kushika dola ya nchi hii, kwa vile hii ni nchi ya demokrasia. Watu wanashindana kwa hoja, hawashindani kwa nguvu, na yoyote ana haki pale endapo raia au wananchi wa nchi hii watakapompa fursa ya kuongoza dola nchi hii, ataongoza. Kwa hiyo tukaona kwamba lazima tuvijengee uwezo vyama vyote bila kujali ukubwa wa chama ama udogo wa chama. Ndio lengo kubwa kabisa la kuitana hapa tokea jana mpaka leo hii.
Huko nyuma watu walikuwa wananyoshana vidole kitu gani nini, lakini katika kikao hiki tunaona mambo yamekwenda shwari. Kila mtu anasema lile linalomsibu yeye na chama chake, anaomba mawazo ya pamoja tufanye kitu. Kwa hiyo hiyo ndio siasa ambayo inapaswa kuwa. Nadhani imeshajengeka. Mimi niwaombe tu wanasiasa wenzangu na vyama kwamba kwanza siasa sio uhasama.
Siasa ni kama tulivyoambiwa katika kuwekwa hapa kwamba ni namna tu nzuri ya watu kueleza kila watu na mtazamo wa mambo wanavyoyaona. Sasa wananchi watachagua, wanatafuta, wanaupendelea mtazamo gani, na wala huo sio ugomvi, ni jambo ambalo litaleta maendeleo.
Kwa hotuba ya msajili ya kufunga mkutano huu au semina hii, kwa kweli imetufariji sana, kwa sababu ni hotuba ambayo imejaa maono na ni hotuba ambayo inaturudisha pamoja kama Watanzania. Kwa hiyo tumefarijika na sisi tumejiandaa kwenda kutekeleza yote ambayo tumeyapata katika semina hii. Lakini kiukweli tunampongeza ofisi ya msajili kwa kuandaa mkutano mkubwa kama huu wa kutuweka pamoja kama Watanzania. Watanzania kazi yetu ni kuwekana sawa, kwa sababu hatuna asili ya machafuko, hatuna asili ya kauli chafu. Kwa hiyo cha msingi tunachowashauri wanasiasa ambao hawafanyi siasa za kistaarabu, tutawashauri na tutawaeleza, kwa sababu pia tunakutana, tuna baraza la vyama vya siasa, tutakutana, tutaambiana ili tuende sawa, uchaguzi wa huru na haki na